Active Mama viewers, karibu kwenye Active Mama channel. Ni siku nyingine tena, kwa mara nyingine tena tunakutana kwa ajili ya kuongelea masuala mbalimbali yanayohusu malezi na makuzi ya watoto na mambo mbalimbali yanayohusu wajawazito. Let's say wajawazito wafanye nini, jinsi ya kukea mimba yako ikae vizuri. Tunajua sasa hivi yani kupata mimba imekuwa ni changamoto sana. Kwa mama unapata mimba, unatakiwa uwe makini na kuangalia nini unafanya kwa ajili ya makuzi ya mtoto wako tangia akiwa tumboni na kwa ajili yako wewe mwenyewe, sababu mtoto anaanza kukuzwa kuanzia tumboni. Yaani kuanzia mama unapopata mimba siku ya kwanza, unatakiwa uwe makini sana na ukuaji wa mtoto wako, sababu mtoto anatajifunza kusikia tangia tumboni, ataanza kula chakula wewe kuanzia yuko tumboni, unavyoongea wewe umbea wako ni atachukua. Kwa hiyo mara nyingi naambiaga wajawazito kwamba wapunguze sana kumpige umbea umbea wanapokuwa wajawazito, sababu mtoto anaanza kujifunza tangia tumboni. Biblia inasema kwamba walijifunza kusema uongo tangia tumboni, kwenye matumbo ya mama yao. Kwa hiyo mama utakuwa makini sana na unachokula, unachoongea. Yaani unapokuwa mjamzito unatakiwa, yani unaweza kuwa mama tangia usubiri kwanza, usubiri upate mtoto, yaani uzae mtoto wako ndio uanze kujifunza how to be a mother. Lakini kuwa mama unajifunza kuanzia ukiwa mjamzito. Na zaidi unajifunza hata kabla hujapata ujauzito wenyewe. Yaani unaanza tu kujifunza kwamba ufanye nini. Kwa hiyo it's all about kwamba malezi na makuzi ya wajawazito. Kwa hiyo kabla sijaendelea na topic ya leo, naomba usubscribe hapo chini. Chini ya hii video kuna kialama chekundu. Unapokuwa subscribe ni rahisi sana kuwa unapata masomo yangu mbalimbali ninapokuwa na upload na let's say video mbalimbali zinazohusu mambo ya watoto na wajawazito. Kwa hiyo leo nataka tuongelee dalili za hatari kwa mama mjamzito. Yaani tunaita zile danger sign, yani mambo hatarishi kwa mama mjamzito. Yaani unapokuwa mjamzito kuna baadhi ya vitu ambavyo ukiviona hutakiwi kukaa, hautakiwi kumuuliza mtu kwamba, yani hutakiwi kumwambia mtu kwamba nimeona hali fulani nifanye nini? Sababu mara nyingi kuuliza mtu anaweza kwambia it's kawaida tu, mimi ilitokeaga, alafu ilipotokeaga mimi ikawa kawaida tu, nilienda hospitali daktari akaniambia ni kawaida. Sasa tunatofautiana sababu iliyomtokea huyu inaweza kuwa kawaida, lakini kwako isije kuwa ni kawaida. Kwa sasa dalili ya kwanza ya hatari kwa mama mjamzito ni mama utakapoona tone, utakapoona damu kwenye sehemu zako za siri, yani utakavyoona bleeding. Kwa hiyo haijalishi bleeding ni kubwa, haijalishi umeona katone, umeona vitone kamoja, umeona vitone viwili, sababu wengi wanaambiaga Active mama, mimi nimeona katone kadogo tu asubuhi, lakini sasa hivi mpaka sasa hivi sijaona kingine. Yani sasa unapokuwa umeona tone lolote la damu kwenye wakati unakuwa mjamzito, haijalishi ni kadogo ni kakubwa, mama nenda kituo cha afya mara moja. Yaani usisubirie kama kusema labda ni kawaida tu baadaye kama itakata. No, hiyo ni dalili moja mbaya sana kwa mama mjamzito. Sio kwamba kila damu ni sababu sign mojawapo ya miscarriage kwa ni mara nyingi ni damu. Lakini sio kila damu maana yake mtoto wako amenani, sababu wengine wanaambiaga Active mama, nimeona bleeding, mtoto wangu atakuwa yuko salama kweli? No. Kwa hiyo kikubwa nataka niseme ni kwamba mama relax. Kwamba unapoona damu, unapoona bleeding, nenda kituo cha afya, muelezee daktari wako, geno wako, waelezee manesi, waelezee wauguzi, wakwambie nimfanye vipimo mjue kama mtoto yuko salama au ni nini, na uweze kupewa vitu mbalimbali vya kwenda navyo. Dalili nyingine ni maumivu ya kichwa mfululizo. Let's say kama unaumwa kichwa, umekunywa maji, bado kichwa kinauma. Unapumzika, bado kichwa kinauma. Sababu kichwa kinakuwa kinauma kinaashiria vitu vingi. Inawezekana labda una upungufu wa damu, au inawezekana una malaria, au inawezekana una vitu vingine vingi. Kwa hiyo mjamzito unapokuwa unaumwa kichwa mfululizo, jitahidi sana. Nini ya kwanza ya kichwa, maana yake jitahidi kuwa unakunywa maji, sababu wengine wanaumwa kichwa mfululizo sababu wanakuwa hawaja, yani intake ya mtu ya maji inakuwa haiko vizuri. Kwa hiyo cha kwanza unapokuwa unaona kichwa kinakuuma, jitahidi kunywa maji. Sasa endapo unakunywa maji ya kutosha, bado kichwa kinakuwa kinakuuma, nenda kituo cha afya au muelezee gaino wako. Hii nimesema dalili ya pili ambayo sio nzuri kwa mjamzito. Dalili ya tatu ni kizunguzungu. Yaani unapokuwa mjamzito halafu ukasikia kizunguzungu au kuishiwa nguvu, hiyo sio dalili nzuri. Unatakiwa uende kituo cha afya, sababu kizunguzungu inawezekana damu haijakaa vizuri au kuna mambo mengine ambayo yanakufuatilia ambayo sio mazuri. Kwa hiyo mama unaposikia kizunguzungu, wengine anasikia kizunguzungu mara kwa mara, mwingine hata mara moja tu. Mama ukiona dalili kama hiyo, nenda kituo cha afya. Nimekuwa bias, nasema sana kuhusu mama, lakini ni kwamba it's all about kama baba unapoona mama ana hiyo hali, anakuambia na kizunguzungu, muhimize. Yaani kuanzia amekwambia ameona bleeding, muhimize muende kituo cha afya. Sababu wengine wanakutaka mimba anafanya na kwa mvivu, anasema mimi siendi tu mwenyewe niendelee kujisikilizia. Kwa hiyo baba K, jitahidi sana baba, yani baba mbele, baba kijacho, mpeleke mama kwenye kituo cha afya. Ya, nimeshaelezea tatu, maana yake na mimi naongea sana mpaka naweza nikasahau na vingine. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba ukiona bleeding, kichwa kikiuma, mama anaposikia kizunguzungu. Na dalili nyingine ya nne ni kwamba mama anapokuwa unahisi maumivu ya tumbo au vichomi.
Yaani mtu anapata maumivu sana makali sana ya chini ya tumbo, au unapata vichomi ambavyo haviishi. Kwa mama unapoona hiyo hali, nenda kituo cha afya. Yaani usikie kama kusubiria kwamba mwingine atakwambia ni kawaida au sio kawaida, nenda kituo cha afya. Na nini nyingine, dalili nyingine ambayo sio nzuri kwa mjamzito ni kuvimba miguu, mikono na uso. Ili swala la kuvimba miguu na mikono inatokea almost kama 40% tena wajawazito wote. Kwa hiyo unapovimba miguu na mikono, unatakiwa ukacheki mara nyingi pressure yako hospitalini kama iko sawa na una labda protini kwenye mkojo iko kawaida, maana yake is normal, unatakiwa uendelee. Lakini unapoona unavimba mikono, unavimba miguu, unavimba mpaka uso, mama nenda kituo cha afya uweze kujua kama kila kitu kiko sawa, sababu ni normal kwa mjamzito kuvimba. Lakini sasa sio kila unapovimba maana yake ni kawaida. Sababu unaweza ukavimba, unaweza ukapata mimi nilivimbaga, daktari wangu akaniambia niko kawaida. Sasa na wewe bila kujua kwamba yeye ni yeye na wewe ni wewe, mama wakati mwingine unabweteka, unasema ah, ni kawaida tu, kumbe inawezekana hata protini yako kwenye mkojo imekuja kuwa juu. Kwa ni baadhi ya dalili ambazo zinakuwa zinajionyesha mapema. Kingine wakati mwingine mtu ama unakuwa yani unakuwa unaweza kuwa unasikia sasa kama vile unakuwa vile yani uoni. Unakuwa unasikia hali fulani macho unakuwa hayaoni. Hiyo ni nyaga inakuwa sio dalili nzuri sana kwa mjamzito. Dalili nyingine ni mtoto kutocheza kwa masaa 24. Lesi mama umeamka tangia asubuhi, mtoto hajacheza. Sasa mtoto asipocheza mara nyingi mama utakuwa unywe maji ya baridi. Lesi umechukua labda unakunywa maji lesi ya baridi, sababu unapokunywa maji ya baridi unamshtua mtoto, sababu tumboni kuna hali ya joto. Kwa hiyo unapokunywa maji ya baridi unakuwa unamshtua. Sasa endapo umekunywa maji ya baridi, let's say hivyo umekunywa maji ya baridi kikombe kimoja, vikombe viwili, lakini bado mtoto hajacheza. Ukajitahidi sana ukanywa maji lita 5, let's say lita 3, bado mtoto hajacheza. Ukaenda kulala ubavu upande wa kushoto. Sababu upande kuna somo nitaelezea kuhusu mjamzito alale upande upi, kwamba ni kwa nini unapofika mimba inapokuwa inafika wiki kuanzia ya 16 mama hutakiwi kulala chali, unatakiwa ulale ubavu, hasa ubavu wa kushoto. Hiyo nenyewe nitaandaa somo lake jingine. Kwa hiyo unapoona mfano mtoto hajacheza, nenda kalale ubavu wa kushoto. Mtoto bado hajacheza, kunywa maji. Mtoto hajacheza kwa masaa 24, hiyo ni dalili ya hatari, nenda kituo cha afya ili uweze kujua nini zaidi juu ya mtoto wako. Kwa hiyo mambo hatarishi kwa mjamzito yako mengi, lakini nimewahi kuelezea mambo hayo baadhi ambayo yanatokea kwa watu wengi na vitu ambavyo nitakuwa sana viangalie. Kingine ni endapo chupa imepasuka. Unakuta mfano kuna wengine anafika wiki ya 30 na ngapi ama mapema, unakuta chupa ile ya nani inapasuka. Inapasuka chupa, unashangaa anasema, "Hey, mimi nilikuwa nimekaa tu nimeona maji yanatiririka, nikajua kama mkojo mama kutoka kwa wingi. Sasa nimeshangaa maji yameweka mpaka huku." Kwa unapoona maji yanatoka sehemu zako za siri, maji mengi, mama nenda kituo cha afya. Kitu kingine unapokuwa rahisi unapata maumivu makali wakati wa kukojoa, hii inawezekana ni dalili ya infection ya UTI au infection au fungus. Kwa hiyo mama jitahidi sana unapopata maumivu makali sana sehemu zako za siri wakati wa kujisaidia, nenda kituo cha afya. Kingine tena, kuna mwingine mama mjamzito anapokuwa anashiriki tendo la ndoa na baba na mume wake, unakuta mwingine anasema nimepata maumivu makali au nimeona na bleeding, damu imetoka kidogo, lakini nisiposhiriki na mume wangu sioni bleeding. Kwa hiyo nimeamua tu kuacha. No, unapoona damu unatakiwa uende kituo cha afya, sababu unapokuwa mjamzito sio kama hautakiwi kufanya tendo la ndoa, unatakiwa ufanye mpaka unaenda kujifungua. Ni kwamba as long as wewe ni mzima, hauna shida yoyote ya kiafya, unafanya mpaka mwisho. Kwa hiyo endapo umefanya tendo la ndoa halafu ukaona unapata bleeding au unasikia maumivu makali, ile yenyewe sio dalili nzuri, itakuwa uende kituo cha afya, sababu watu watofautiana. Nimeona sawa mwingine, mfano mwingine alipata ujauzito wake, daktari akamwambia sasa baba wewe usishiriki tendo la ndoa, hii mimba ilikuwa inatishia kutoka. Sasa anakuja kumsimamia rafiki yake, wewe unashiriki na mume wako, usishiriki, hii sababu haitakiwi. No. Yaani unapokuwa mjamzito kwamba yani kwamba unapokuwa mjamzito uko vizuri kiafya, hauna shida yoyote, unaruhusiwa kushiriki tendo la ndoa mpaka mwisho. Nitaelezea kwa nini kwamba ushiriki tendo la ndoa, sababu ni watu waga wanaelezea baadhi ya watu kwamba utamchafua mtoto. Yaani zile nani mbegu za kiume huwa haziwezi kufika kwenye mfuko zikienda kumgusa mtoto na kumchafua. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo nimeelezea kwa mambo hatarishi ya mtoto, na nitakachoweza kusema say bonus topic ya leo ni kwamba mama tumia folic acid. Yaani folic acid inatakiwa ni vidonge ambavyo mama unakula kwa ajili ya kusaidia ukuaji wa mtoto, kuzuia mtoto kuzaliwa na ubongo wazi, kumsaidia mtoto akue vizuri, kukomaza ndevu zake. Kwa hiyo mama jitahidi sana, folic acid ni nzuri kutumia miezi 3 ya mwanzoni au hata mwezi mmoja kabla wakati mama unafikiria bado kupata nini ujauzito wako. Kwa maana unapokuwa mjamzito, jitahidi anza tumia vidonge vya folic acid, anza kliniki mapema. Yaani mimba siku hizi ziko tofauti. Kwa mama mjamzito unatakiwa uanze kliniki pindi tu unapojigundua kwamba ni mjamzito. Usisubirie kwamba mimba sio imefika miezi 5, sio imefika miezi 4, no. Uanza mapema, ukienda watakuchukua vipimo vyako vya muhimu, utaamua mfano rudi tarehe fulani. Kwa hiyo Cha msingi kama mjamzito, meza vidonge vya folic acid. Kingine, anza kliniki yako mapema pindi unapojigundua mjamzito. Kingine, jitahidi kula vizuri, yaani jitahidi kula vizuri, kunywa vimiminika vya kutosha ili mtoto wako aweze kukua salama. Natumaini umeenjoy. Usisahau kulike, usisahau kushare, usisahau kusubscribe ili uweze kuwa unapata notification mbalimbali za video.